Lazima tuelezane ukweli. Mimi ukweli itafanya nikufe. Ukweli lazima tuelezane ukweli. Kama kitu ni mbaya tuseme ni mbaya. Ni vijana wangapi wamekufa kwa maandamano? Hizo familia zimepata nini? Mzazi akiamuka anakutana mtoto wake alikuwa university, anakutana na kaburi. Unafikiria huyo mzazi anafikiria nini? Alafu kesho asubuhi ama jioni anaona. Mimi Mr. Speaker nakasirikanga sana. Na nikikasirika natoanga vitu mbaya mbaya. Mr. Speaker, mimi Raila Odinga mwenyewe aliniambia hawezi salimiana na mikono chafu. Mwenyewe. Mwenyewe.
Wewe
Wewe bwana. Nani bwana? Wachana. Raila Odinga ni mara ngapi amesema Kenya mzima? Hata wakati alikuwa Kware, aliambia nini wananchi? No handshake, no dialogue. Mzazi anaamuka anapata kaburi ya mtoto wake na hajapewa kitu.
Okay. Sawa, order, Mr. Okanga. Can you allow me to take one nini point of order?
Don't take any question fire fire.
Sawa, order, order, members. Order, members. Order, order. Order, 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 Mr. Member. Utamu wa bunge ndio hiyo sasa. Lazima watu wacheke, lazima pia tupate mapoints. What is your point of order?
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Nimesikia member amesema ati ende niseme anatetea wanyonge, si ndio? Wewe kama mtetezi ya wanyonge, I think unajua Raila Amolo Odinga kushinda kila mtu hapa. Nataka uniambie kama tumesimama na wewe hapa. Wewe kama Nuru Okanga, umeenda mara ngapi kwa Raila Amolo Odinga ukamwambia mimi kama Nuru Okanga kuna wenye wako nyuma yangu, wenye wanafanya nini? Wanaumia. So nataka uniambie Raila, ulienda ukaambia Raila, umekaa na yeye chini, Raila akakwambia Madhe Nuru Okanga, umeniambia nataka nisaidie watu wa bunge la wananchi ya Jacaranda, lakini sina kazi. So niambie, umesema mwambie Raila akakataa. Hiyo ndio swali yangu.
Simama pale.
Sawa sawa.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, order, members.
Mr. Speaker.
Order, order, order. Order. We, order, Okanga anataka kujibu swali. Order, members. Order, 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 order.
Si tukue tuna order tu, kitu ina make sense.
Tukue tuna order bwana. We nani? Tukue tuna order tu nini? Na hii kiti kwa tamu. Okanga anataka kujibu swali kwa sababu ameuliza vizuri.
Ndio.
Atuelezee watu wangapi ameenda kumwambia baba ati mimi ni hawa watu wako nyuma yangu wasaidie. Sasa Okanga uko kwa kamera, hebu sasa jibu swali.
Thank you, Mr. Speaker. I'm very wise. Naenda kujibu hiyo swali. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekutananga na Raila kwa mikutano zetu wakati tulikuwa tunaenda rally ya kupanga maandamano Kenya mzima, tukiaddress wananchi.
Hey. Ndio.
Hapo Raila hakukuwa na kazi, alikuwa anatafuta. Raila alikuwa yeye anasakanya ile kura walimuibia. Twende maandamano. Tulikutana Kisii, Mombasa, Western, wapi hapa Nairobi, ni sawa. Tangu Raila aingie kwa government, sijai kutana na Raila one on one. Nitamwambia wapi? Nitamwambia wapi? Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Sawa, continue. Malizia sasa.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie ndugu yangu Moshi, kuna baadhi ya mambo ingine lazima sisi kama Wakenya na vijana viongozi wa kesho tuongee, itatuweka sawa
Yeah, wacha malizie sasa.
Ndio.
na tutaaminika na wananchi, tutaaminika na tutakuwa watu very straightforward. Tusiwe watu tuko complicated sijui huku na huku na huku, yani sisi tuko very confused, very complicated. Mr. Speaker, baba yetu Raila Odinga ni mzee wetu, nampenda sana. Ukiangalia hii bunge la mwananchi Jacaranda, nilisema hapa na nitarudia, na mimi siogopi, siogopi.
Ndio. Hey.
Mimi sina degree, sina master. Kuna watu hapa wako na degree, wako na master, wamesoma. Hiyo school fees yako ambayo mzazi ameharibu, ndio mimi nafaitia upate kazi, uwekwe mahali. Siongei kwa sababu natendea tumbo yangu.
Nisipopewa na wewe umepewa kwa sababu kuna degree, sitakunywa chai. Ukikutana na mimi kwa njia nikitembea kwa mguu, utanibeba kwa gari. So lazima tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Raila Odinga ile cheo, ile sahi nafasi Raila Odinga ako nayo ni nafasi ya kukaa na Ruto na kuamrisha Ruto kumwambia kwa bunge la wananchi Jacaranda, nataka watu 50 waingie kazi. Tunaingia immediately without any condition, without any agreement. Tunaingia kwa sababu baba ako na power, na ndio tunasema mimi kama Nuru Okanga lazima baba akienda AU, na nilisema na ninarudia kusema, umesema ati baba Ruto ahakikishe baba aende AU ndio sasa yetu mchague 2032. Ngo, huyo utambulia patupu. Wananchi wamechoka, wananchi wamechoka.
Yes.
Ruto hata akipeleka Raila AU, yeye tunapeleka nyumbani. Kwanza wacha nikwambie Mr. Speaker, Raila akienda AU ndiye anaenda kusanya pesa ya kupeleka Ruto nyumbani.
Wana hawajajua.
Kalonzo versus Wajackoyah versus Eugene. Kalonzo is the very best candidate in the 2027. Na muamini msiamini, muamini msiamini, usipo walisema usipoona nini utaona ya Firauni. Utaona ya Firauni. Utaona ya Firauni. So Mr. Speaker, huyo Kalonzo, mimi naulizanga ndugu yangu Omoshi, na saa zingine tukienda tunasemezananga. Niliuliza Omoshi swali simple, na wale ambao wanapinga hapa Kalonzo kila wakati, kama 2027 baba atakuwa AU, akuje Kenya kutembea, wakae mahali mkutano, atoke, kwa sababu mosi siasa za Raila Odinga anafanyanga hapa Jacaranda. Muone Raila Odinga ametokea na Kalonzo Musyoka, aseme Kalonzo Musyoka tosha, utaenda wapi? Na ulikuwa unampinga. Mr. Speaker, tusidanganyane.
Na siasa tulikuwa napinga Ruto, sasa hivi tunasema
Sawa, malizia, malizia.
Nani?
Nini? Time.
Mr. Speaker, Kalonzo si mubaya. Kalonzo ni mtu mzuri. But Kalonzo pia demokrasi imeruhusu Kalonzo akae upinzani, atetee wananchi. Sisi wote tukienda kwa serikali, Kenya itakuwa Kenya. So mimi nashauri Mr. Speaker, ni dakika moja tu.
Hata si moja 10.
Dakika moja tu. Mr. Speaker, mimi namalizia kwa kusema hivi.
Tumia mpaka yangu.
In Western, naongea mambo in Western.
Tumia mpaka yangu.
Ninaomba Mheshimiwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, ni time ya kuunite Waluhya. Lazima na natembea. Na hii natembea mambo ya mabroka kukuzingira, wachane nayo. Mabroka is very too much kwako. Hiyo mambo ya Tawe ilikuwa mzuri, lakini the most uliingiza broker ambaye anaitwa Cleophas Malala, ulimaliza movement ya Tawe. So Mr. Speaker, mimi kama kijana wa Western controller, incoming kinara wa Western Vision 2030, mimi ni Okanga. Sasa hivi mnacheka cheka tu na mimi. Kuna wakati mtakuwa mnabook appointment ndio mnione.
Kabisa. Amina.
So Mr. Speaker, lazima tu united nyumba yetu. Naambia Eugene Wamalwa, lazima nani anasema niache hiyo?
Ongea.
Lazima tutengeneze nyumba yetu venye watu wa Mount Kenya sasa hivi wanatengeneza kwao. Saa hii mnaona watu wa Mount Kenya wamenyamaza kwa sababu wamechukua Gachagua wameweka kule ndani, kuna vitu wanapanga.
Wewe nani?
So mimi naomba magavana wote wa Western tukue united, ma MP tukue united, MCA tukue united. Tuko na kura milioni 8. Milioni 8 tukitafuta rafiki tunakuwa president. Na kama hamwezi kuwa president incoming 2050, I'm coming to be president in Western.
Milioni 2.
Thank you very much.